Ligi kuu ya taifa humu nchini hapo Tusker, mabingwa awali hawa walitoka suluhu bin suluhu na Posta Rangers katika mchuano wa ligi kuu ya taifa weekend, matokeo ambayo yalimkera sana kocha Robert Matano ambaye alifoka aki laumu usimamizi na mambo mengine tu. Tumsikie, tuangalie kwanza hiyo kanda, alafu pia tumsikie kocha Robert Matano.
Were the poorest. I've not never seen a referee like this one, like this Mlongo, useless referee. How come everybody sees? One person cannot see. Yeah? Penalty, two, three of them. Why? We came here to play. Posta Rangers is on top of the league. And this is the way they stand in top of the league by being favored. That's not football. I have lost many matches, but I didn't complain. But this one is obvious robbery, daylight.
Previous matches that we played, we've always created more than 4 or 5 chances. But in this game, it was difficult for us to build from the back. You saw at some point we are trying to launch long balls. We are not used to those long balls. And I think I'm happy with my players, the way they adapted. And I think my only concern with the maybe home team, with the federation, with the government, can we get better service to play football? That is when our teams, our players will develop. And that's when you'll see Posta Rangers creating chances.
Usimamizi wa soka nchini, usimamizi yani mchuano, sio usimamizi wa kule juu, uongozi, sizungumzii uongozi, usimamizi wa mechi umekuwa na mushkili, maanake hata barani Ulaya watu wanahisi kwamba pengine kuna athari za uwekezaji sana, ni beti, kwa sababu ukiangalia mechi zinavyokwenda kidogo hali si hali, au sio? Naam, tuendelee mbele, tusalie katika masala ya ligi kuu ya taifa nchini. Sofapaka mabingwa mwaka 2009 walitoa ushindi muhimu sana mabao 2-1 dhidi ya Kariobangi Sharks.
Cheza kwake Fortune Moto Idi, tafuta tena Donald Ange kwa mara nyingine, Donald Ange Paterne Ange Paka aliinua uzuri tu Fortune Moto Idi kwake Ange, kamchenga kwanza, kisha kapiga pasi tu kwenye nyavu
Kama alikuwa ameotea Donald Ange anakuwa na utulivu mkubwa, tayari ameona uweke.
ya simiti, maana hii pia ni simiti kweli, nanga unaweza ukaisema. Anaondoka uzuri Darius Msagha Mnyambo sasa anakuana na Kevin Msaga. Darius Msagha Mnyambo, nyavu zinatetema,
Makosa kiulinzi alifanya mwanzo Timothy Ekavi akaukosa mpira, na mara ya pili tena akafanya makosa.
narushwa nzuri ndani kule unagoso, narushwa nzuri ndani kule unagoso.
Naam, tusikie matokeo mengine ambayo pengine tulishindwa kwa nakili. Homeboys, Kakamega Homeboyz walitoa ushindi mabao 2-0 dhidi ya Shabana ambao tangia ujio wao katika ligi kuu ya taifa nchini wamekuwa wakisuasua sana. Shabana nafikiri wameshinda mara mbili kama sijakosea, tiwa kitanzi na Kakamega Homeboyz. Kando uliyoiona Sofapaka wakitoa ushindi mabao 2-1 dhidi ya Kariobangi Sharks. Wanamvinyo kando umeiona hii wakitoka suluhu bin suluhu na Posta Rangers. Alafu Bidco United wakatoa ushindi dhidi ya Paka huyu. FC Leopards mambo hayajakuwa mazuri tangia nafikiri misimu mmoja miwili hivi iliyopita hadi sasa mambo si mazuri sana kwa FC Leopards. Angalia weekend wakalazwa mabao 2-1. FC Leopards wanakodolea macho shoka la mtutu, tutaangalia. Kwa hiyo mambo si mazuri sana. Tuangalie jedwali la ligi kuu ya taifa nchini, FKFPL jedwali standings, nani yupo wapi? Gor Mahia wapo kidedea, jumla alama 28, alama moja mbele ya Kakamega Homeboyz ambao walitoa ushindi muhimu sana weekendi. Wote wamecheza mechi ngapi? 14. Huyu bwana ametoa ushindi mara 8. Kwa hivyo yeye ndiye ametoa ushindi mwingi sana ikilinganishwa na wapinzani wengine, lakini yupo katika nafasi ya pili kwa sababu ya Kutiwa kitanzi hapa na sare na nafikiri hapa ndio kutiwa kitanzi ndio kumawaponza, ndio maana ana jumla alama 27. Posta Rangers wapo katika mabano ya timu tatu bora, wana jumla ya alama 26. Angalia 28, 27, 26, 24. Upinzani mkali sana, wana benki KCB. Upinzani msimu huu ni mkali sana, ni vigumu sana kubashiri nani ambaye huenda akatoa taji msimu huu. Bandari wanafunga udhia timu tano bora, wana jumla alama 23, wamepoteza mara 5 na kutoka sare mara 2. Sawia na Gor Mahia na Posta Rangers wametoa ushindi mara 7. Tuende katika ukurasa wa pili tuangalie na nafasi ya 6 8 katika ligi hii ya taifa ya humu nchini, Murang'a Seal. Angalia Murang'a Seal walikuwa katika ule ukurasa mwingine lakini mambo si mabaya sana, maanake wapo katika mabano ya timu 10 bora kwanza. Pili ni nguvu mpya katika ligi hii, wana jumla alama 22, wanafuatwa na City Stars ambao wako alama moja. Ndio upinzani uliopo, maanake angalia alama moja alama moja, alafu hao wote wamekabana ko kialama kila kitu. Bidco United, Polisi na Talanta wote wana jumla alama 20, tofauti tu pengine ni pale mabao kwa goal difference, au sio? Tuende tuangalie nani anavaa jezi namba 11 mgongoni. Wanajeshi Ulinzi, mabingwa wa zamani au Ulinzi Stars wana jumla alama 17, wana mvinyo Tusker, ndio maana kafoka sana kocha Robert Matano. Sema usimamizi bwana mchuano ni uangaliwe sana, maanake kidogo wachezaji na timu pia zinaathirika. Kwa hivyo baada ya sare tasa na Posta Rangers, Tusker wapo katika nafasi ya 12, jumla alama 16. Sofapaka mabingwa hawa mwaka 2009. Wamepanda, maanake kuna wakati mmoja alikuwa chini ya jedwali kule, walikuwa waangandika kule chini, lakini sasa angalia wanapanda polepole, wana jumla alama 14, alama moja mbele ya Kariobangi Sharks. Alafu AFC Leopards wapo katika nafasi ya ngapi? AFC Leopards wapo katika nafasi ya 15, jumla alama 11. Maanake AFC Leopards angalia wametoa ushindi mara moja tu. Mara moja tu AFC Leopards wametoa ushindi mara moja, wametoka sare mara 8 na kupoteza mechi 5. Mambo si mazuri kwa Ingwe bwana, mambo si mazuri kabisa. Tuende katika ukurasa wa pili, ukurasa wa mwisho tuangalie nani ambao anakudolea macho shoka la mchujo. Angalia nguvu mpya, Shabana, Wanamiwa Nzoia na Muhoroni, hao wote watatu na pia AFC Leopards, maana AFC Leopards ina jumla alama 11. AFC Leopards pia wapo katika mabano haya ya timu ambazo zinakudolea macho shoka la mchujo mwisho wa msimu. Naam, nilikueleza hapo awali kwamba mwanahabari mwenzangu Robinson Okenya na